Wa mpira wote Tanzania, washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga, nadhani walikuwa wanaifuatilia kwa umakini game ya South Africa na Algeria. Kwa nini? Kuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye klabu ya Simba na huyu sio mwingine Neo Maema. Neo Maema amecheza dakika zote, na kikubwa zaidi na Simba cha kujivunia ni kwamba Neo Maema ndio kapteni wa timu ya taifa ya South Africa. Yaani Simba wamesajili mchezaji ambaye ni kapteni wa timu ya taifa ya South Africa. Pongezi kubwa sana kwa Simba. Yaani wamefikia hatua ya kusajili kapteni wa timu ya taifa. Kiukweli pongezi. Uwanjani hakutoka na on target, hakutoka na off target. Na muelewa kwa nini hakutoka na on target, kwa nini hakutoka na off target. Mpira waliocheza Algeria walikuwa wametegemea sana kupita kati. Na kati Neo na Maema alikuwa anacheza namba 10, lakini akawa anafanya majukumu makubwa zaidi kushuka kusaidiana na namba 8 na namba 6. Na ndio maana hakuwa na on target na hakuwa na off target. Usahihi wa pasi alizopiga ana asilimia 87. Unaweza ukaona alitulia kiasi gani kwenye nafasi ya kiungo. Asilimia 87. Unaweza ukaona huyu mwamba kwamba hapotezi mpira. Pasi inaenda kwa mlengwa. Na kwa majukumu aliyochukua leo kulikuwa na asilimia zote ya kutokuwa na on target na off target, kwa sababu alicheza kwa njia ya defense, sio kushambulia, kutokana na mfumo aliokuja nao nani Algeria. Kwa maana hiyo Simba wamepata mtu. Huyu mwamba ni flexible, anaweza kubadilika kutokana na mazingira. Mambo vipi? Mashabiki wa mpira wote Tanzania, washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga, nadhani walikuwa wanaifuatilia.
Nakutaka, na nikamwambia yeah, sawa, nataka iko sawa, yani hiyo move ni poa, ifuatilie yani. Sikulala siku moja but ilikuwa kwa room yangu tu peke yangu, siwezi lala bana. Nilishindwa wallahi.
Kwa nini ulishindwa?
Simba ni timu kubwa. Ni Muhammad Bajaber hapa. For my full interview tukutane Simba app.
Amecheza vizuri sana, lakini siwatoe katika reli washabiki wa Simba na viongozi wa Simba kwenye maamuzi ambao wametoa. Ile ni performance ndio nzuri, lakini sisi wote tumecheza mpira tunaujua. Mchezaji akiwa na jambo lake, labda katoka sehemu nyingine kaenda sehemu nyingine, anataka kuonesha kwamba mimi niwaoneshe nyinyi mlikosea. Sasa sisi tunaujua mpira, tunajua mechi hizi za kwanza unaweza ukajikaza ukaonesha kiwango kikubwa, lakini kadri siku zinavyoenda utarudi tu kwenye kiwango kile kile ambacho watu wamekuzoea nacho, ambacho Simba walichoona kwamba huyu sasa hivi inatosha. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba labda tumepoteza mtu, no, kwa sababu kama wenyewe wameona sasa hivi timu yao wanahitaji kufanya usafi, kusafisha, kuanza upya, isije hii ikawatoa kwenye reli, kwa sababu hata hao Young Africa wenyewe kuna nyakati walishawahi kumtoa Yannick Bangala, wakatoka kwa MVP msimu ulioisha unaofuata wakamtoa. Kuna wakati hao Young Africa wenyewe wameshawahi kumtoa Saido msimu ulioisha, katoka kuwa mchezaji ambaye katengeneza nafasi nyingi Yanga, lakini wakamtoa. Msimu huu pia wamemtoa Khalid Aucho, mchezaji ambaye alikuwa tegemezi Young Africa, lakini wamemuondoa. Sasa ikitokea upande wa Yanga safi, ikitokea kwa Simba ionekane shida. Kwa hiyo mshabiki yoyote wa Simba au hata mwanachama atakayejisikia eti kwamba alivyocheza juzi sijui viongozi wamekosea, hamna. Siku zote ili uende peponi lazima ufe. Na kwenye mpira ili ufanye vizuri lazima ufanye maamuzi magumu.